Kwanza kabisa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia nafasi hii ya kuweza kukumbushana na kuweza kuamrishana yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuamrishane na tukatazane yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tukatazane tukatazike nayo. Niseme kwamba wakati nikipigiwa simu kuambiwa kwamba kuna muhadhara, nichague kipi cha kuzungumza, alafu nipeane ripoti kwamba nimechagua kuzungumza nini. Nilifikiria vitu vingi vya kuzungumza. Kuna mambo mengi Waislamu tuna mapungufu nayo, yabidi tuambiane, lakini kadiri nilivyokuwa nikifikiria kitu gani cha kuzungumza, sikupata la kuzungumza isipokuwa kuhusiana na neno la kustiriana, asatri, stara. Ulimwengu tulionao leo, watu wanapenda kufedheheshana na makosa madogo madogo ya kibinadamu mtu alionayo, mtu ndo anachukua nafasi ya kuyatangaza. Mtu anampiga mtu picha, anamtoa kwenye mitandao. Mtu anamrekodi mwenziwe, anamtoa kwenye mitandao. Mtu amevaa nguo pengine ina kasoro fulani, anapiga picha, anaweka kwenye mitandao. Mtu ameteleza, amefanya kitu fulani, anamfedhehesha kwenye mitandao. Yaani ukiangalia kwenye mitandao utakuta fedheha nyingi ambazo kwamba zimewekwa na mtu hajali, hajui kwamba anamkosea mwenziwe, hajui kwamba analolifanya itakuwa masuli juu yake. Kwa nini amefanya kitendo kile? Kwa nini kumfedhehesha mwingine? Kwa nini ametoa aibu ambazo kwamba mwenyewe amejaribu kustiri kiasi fulani? Mitandao ina mambo mengi, na kuna baadhi ya watu miongoni mwetu, mtu anamdadisi mfanyikazi wa jirani yake, mfanyikazi wa ndani wa jirani yake, ajue mapungufu gani walionayo, ajue kitu gani kinachofanyika pale ndani. Huyu bwana akakosana na mkewe, huyu bwana akafanya kadha wa kadha, ili hali hizi vitu zote anazozitafuta ni kasoro au mapungufu ya jirani yake, apate kuyatangaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, yani mtu anajilinda na mambo matatu na mambo manne. Miongoni mwa mambo hayo ni jaru suu, jirani mbaya, ambaye kwamba in raa minka khairan katama, kwako atakapoona jambo zuri analinyamazia, hasemi, lakini anapoona mapungufu kwako wewe, adhaahu, analitangaza kwa watu, fulani na kadha, fulani na kadha. Mtume ametutaka tujikinge na watu kama hao. Yaani Mwenyezi Mungu asikujalie ukapata jirani ambaye kwamba mazuri yako anayaficha, lakini maovu ama jambo lolote ambalo kwamba si zuri yeye analitangaza. Huyu Mtume anatuambia tujilinde na jirani kama huyu, tusijaliwe kupata jirani mwenye tabia kama hizi. Na hizi tabia Muislamu hafai kuwa nazo.
Hizi tabia Muislamu hafai kuwa nazo, wala mwanadamu hai, yani si sifa ya mwanadamu kuwa na tabia ya kuondoa stara ya mwenziwe au kujiondolea yeye mwenyewe stara. Tabia hii tabia ya Ibilisi. Ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma min sawatihima. Ibilisi ndio wa kwanza yani kutoa aibu za watu, ndiyo kiumbe wa kwanza anajaribu kufedhehesha na kuzitoa aibu za mwingine zionekane mahali kwengine. Lama akhta Adam alayhi salam, Adam alipokosea wakati Mwenyezi Mungu alipomwambia wala taqraba hadhihi shajara, hili tendo lilipofanyika la kuukaribia ule mti, ile sitra ambayo kwamba wanayo Allah akaiondoa. Watafika yakhsifana alayhima min waraqil janna, wakawa wanajificha na miti ile iliyoko peponi, kwa sababu vazi la stara walilokuwa nalo Mwenyezi Mungu aliliondoa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemfanya mwanadamu ama Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa majina yake ni kwamba yeye ni Sattar. Inna Allaha satirun hayyun yuhibbu sitra wal haya. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kustiri. Mwenyezi Mungu anatustiri mambo mengi sana. Iwapenda stara, iwapenda kustiri watu. Hii ni tabia ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo, na mwanadamu anatakikana awe hivi, kwa sababu katika viumbe vilivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kiumbe ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiwekea stara kama mwanadamu. Viumbe vingine vyote havihitaji stara. Wewe ukitaka kwenda kukidhi haja mpaka ujistiri, kuna mambo mengine ukitaka kufanya mpaka ujistiri, ukitaka kubadilisha nguo mpaka ujistiri. Lakini hayawani na viumbe vingine, yani ukishamtoa mwanadamu, viumbe vingine vilivyobaki vyote havijui stara ni kitu gani, wala hawana umuhimu na stara ni nini. Kila kitu kwake yeye kiko sawa. Lakini mtu ama kiumbe ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiwekea stara na akataka kiumbe hicho kijistiri ni mwanadamu. Allah ameweka stara na Allah anamstiri mwanadamu, na mwanadamu mwenyewe anahitajika ajiwekee hii stara, ajistiri na amstiri mwanadamu mwenziwe. Asiwe na tabia ya kila anachokiona kibaya cha mwenziwe anakitangaza, bali awe na tabia ya kukiona kibaya cha mwenziwe na kukustiri, na kuyaona mazuri ya mwenziwe ndio ayatangaze. Hii ndio tabia ya muumini ambayo kwamba anatakikana awe. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfanya mwanadamu, amemuumba katika stara. Mwenyezi Mungu amestiri kwa mwanadamu fikra zake. Hakuna mtu anajua mwingine anafikiria kitu gani. Unamwona mtu tukazama katika mawazo mengi, lakini Allah kastiri, hujui anawaza nini. Allah amestiri, tumekaa hapa, hujui mtu amekula nini wala amekula nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala amestiri mpaka hisia za mtu, hujui huyu yukoje, yuko vipi. Yani hii yote ni kumtaka mwanadamu, yani kama mwanadamu vitu vyake vyote viwe katika stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapenda mtu mwenye kujistiri na mtu ambaye kwamba anamstiri mwenziwe.
Hivi ni vitendo vibaya, lakini utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala mpaka vitendo vizuri ambavyo kwamba mwanadamu atavifanya kwa siri, Allah subhanahu wa ta'ala anaviwekea malipo makubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala vitendo kama hivi anavipenda. Wakati alipozungumzia katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sabatun yudhilluhum Allah, watu saba Mwenyezi Mungu ataweka katika kivuli ambayo kwamba hakuna kivuli siku ya Kiyama isipokuwa kivuli chake. Miongoni mwa watu hawa akamtaja mtu ambaye kwamba dhakara Allahu khaliyan fafadat aina, kamtaja Mwenyezi Mungu peke yake, kakaa peke yake kando kabisa, katafuta muda wa faragha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, kamkumbuka Allah, kamkumbuka ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kamtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mpaka macho yake yakatoka machozi. Amefanya hii ibada kwa siri, amefanya ibada hii mwingine hajui, kajitenga na watu, kamtaja Mwenyezi Mungu mpaka macho yake yakatoka machozi. Mwingine akasema, na mtu atakayetoa sadaka kwa mkono wa kulia akaificha mpaka mkono wake wa kushoto ukawa haujui kitu gani kilichotolewa na mkono wa kulia. Kwa hivyo ikiwa kuna kustiri na kufanya vitendo vibaya katika hali ya stara na vile vile matendo mema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, ikiwa pia mwanadamu atayafanya kwa siri. Ndio tukapiga mifano mambo haya mawili ya kwamba mtu kamtaja Mwenyezi Mungu peke yake kwa siri mpaka macho yakajaa machozi, na mtu ambaye kwamba ametoa sadaka akaificha mpaka mkono wake wa kulia wa kushoto usijue kitu gani kilichofanywa na mkono wa kulia. Hii ni kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka vitu vifanywe kwa mpangilio maalum, sio kujifanyia tu. Umemstiri mwenzio, amefanya amali mbaya, umestiri mwenzio, ameteleza mahali, umejistiri wewe mwenyewe mahali ambapo kwamba umeteleza. Na matendo mema pia usiyafanye kwa ajili ya kuwaonesha watu, na matendo mazuri pia ufanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufiche baadhi ya mema yako unayoyafanya. Lakini mwisho utamkuta mwanadamu huyu ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kamwekea stara, anaifuata hii stara polepole mpaka anaiondoa katika nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kapita mahali kamkuta mtu anaoga, yeye anaoga mahali peupe kama hapo kwenye nje ya msikiti hapo, kaeka maji yake anaoga, hana habari. Mtume kapanda kwenye mimbari akasema, akemea ili jambo, mwisho akasema, idha iktasala ahadukum falyastatir, mmoja wenu akiwa yuoa yataka kuoga atafute mahali faragha ajistiri aoge. Sio unachukua dishi lako la maji na nini unakaa hapo mbele, watu wanaingia msikitini wanakuona pale unaoga, ukimaliza ndio uvae nguo zako uingie na wewe uswali. Mtume anasema mtu akitaka kuoga ajistiri, yani Uislamu na mipangilio, yani kama kwamba Uislamu ndio unakuja kuwafundisha watu binadamu namna gani ya kuishi. Mtume anamkuta mtu anaoga hata hana habari, watu wanapita, wengine wanamsalimia, wengine kadha wa kadha, lakini ni kwamba yeye hana habari, anaoga tu. Mtume anasema idha iktasala ahadukum falyastatir, mmoja wenu akioga atafute sehemu ajistiri, sio aoge mbele za watu. Binadamu hufuata hii stara ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaivua sehemu baada ya sehemu mpaka mwanadamu akawa hana stara tena. Yani mtu anajitoa mwenyewe katika stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amefanya jambo, Mwenyezi Mungu amemstiri, Mwanadamu anajipeleka mwenyewe sehemu baada ya sehemu, anaondoa stara hii baada ya nyingine, mpaka stara zote ambazo Mwenyezi Mungu amemstiri zinamuondoka mtu kama yule. Allah anawastiri waja wake, iwe umemkosea au umefanya jambo zuri. Katika ile kisa maarufu, habari maarufu ya Musa alayhi salam alipokwenda na Banu Israili kuomba mvua, baada ya sala mvua haijanyesha. Allah anamwambia Musa alayhi salam, yani mvua haijapatikana kwa sababu baina yenu nyinyi kuna mtu mmoja asi, kanikosea, kafanya dhambi, aondoke, ndiyo mkinaposali, yani ibada hii mkikamilisha, mvua itapatikana. Haiwezi patikana mpaka huyu bwana aondoke, musali na mvua itakuja. Musa alayhi salam anamwambia Bani Israili, yule ambaye anajua amefanya amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, yule anajua ana dhambi, basi aondoke, atoke nje, mvua haijakuja kwa sababu yake. Nani atatoka? Hata hapa msikitini kusema kwamba wewe kama wajua kabla ya magharibi umefanya dhambi hapa, usije. Kama umeswali na sisi toka. Nani atatoka? Kuna mtu atatoka. Bado Israeli na ukaidi yao na nini, hakuna mtu aliyetoka hata mmoja. Musa kaendelea tena kasali salatul istisqa. Kabla hawajakamilisha mvua inanyesha. Anamrejelea Allah subhanahu wa ta'ala, anamuuliza vipi na hakujatoka mtu? Akamwambia laqad taba taubatan qabiltu, yani karudi kwangu kataka msamaha, akatubia toba ambayo kwamba mimi nimeikubali. Musa akamwambia ni mtu gani huyo? Ni yupi? Yani kama Musa anataka kumjua huyo mtu alikukosea, alafu kaleta tauba ukaikubali toba yake, nani hapa? Mwenyezi Mungu akamwambia siwezi kukuonesha kama nilimstiri aliponikosea, nitamfedhehesha vipi baada ya shatubia na kurudi kwangu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anakustiri ama anamstiri mwanadamu wakati amefanya vitendo vibaya. Allah subhanahu wa ta'ala anakustiri baada ya kurudi kwake. Kama Allah hajakufedhehesha wakati unamkosea, kwa nini akufedheheshe wakati umerudi kwake? Kwa nini akufedheheshe wakati wewe ushaomba msamaha kwa kosa lililomkosea? Allah subhanahu wa ta'ala satirun yuhibbu sitra, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kustiri. Tuseme kwamba kuna bwana mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Maiz ibn Malik al-Aslami. Huyu bwana kateleza, shetani kampeleka mpaka kaangukia kwenye zina. Alipotekeleza hili kosa likawa linamkera, akamwambia mtoto wa ami yake akiitwa Hazzal ibn Yazid al-Aslami, akamweleza nimefanya kadha kadha kadha. Hazzal akamwambia mpaka uende kwa Mtume, wewe umezini, mpaka kwa Mtume, nenda kwa Mtume kamueleze, nenda kwa Mtume akutekelezee hadi. Yani huyu kama anamtaka ushauri, Maiz anamtaka ushauri huyu kakake, kakake anamwambia mpaka kwa Mtume. Wakachukuana mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, Zanaitu fatahirni, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimezini, nitahirishe. Mtume akageuza uso akaangalia upande mwingine, kama kwamba ile habari hajasikia. Kwa hiyo sahaba akamfuata tena Mtume upande ule ulioangalia, akamwambia ya Rasulullah, inni zanaitu fatahirni, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimezini, naomba unisafishe. Mtume kazunguka tena upande mwingine, yani kama Mtume hataki kusikia hizi habari. Kuna habari zingine zina aibu kubwa sana, ijapokuwa kwa watu wengine habari ya zinaa si chochote si lolote. Watu wanaweza kaa mahali wakaanza kuzungumza na kusifu na kwamba jana alikuwa kadha na leo kadha, na wala haoni kosa lolote kwake kueleza, lakini kwa yani ni jambo halifurahishi, ni jambo lenye aibu kubwa mtu kukaa kusema kwamba mimi nimezini, ya Rasulullah fatahirni. Kama Mtume hii habari hataki kusikia, wewe ushazini, basi shaisha hizo habari. Huyu sahaba yani kamfuatilizia Mtume karibu mara nne. Mtume akaambia msahaba, hebu mwangalie yule bwana, pengine amekunywa, la'allahu shariba al-khamr. Yani haya maneno sio mtu kusema, pengine mlevi huyu. Masahaba akamfuata akamwambia, ya Rasulullah, anuki tembo. Akauliza, akili yake nzima huyu bwana, akili yake nzima? Akamwambia yeye akili yake mzima. Yani ukiangalia hizi habari zote, kama Mtume hataki hili jambo lizungumzwe. Alipojibiwa Mtume kwamba mtu mwenyewe hajakunywa tembo, akili yake nzima, na alikuwa huyu bwana ana mke, ikabidi apigwe mawe mpaka akafa, hadi ikatekelezwa juu yake. Watu wakawagawanyika mara mbili. Baada ya mazishi, watu waligawanyika na stori mbili. Wengine wanasema Maiz ameangamia na madhambi yake, wengine wakawa wanasema Maiz yani hakuna tauba zaidi ya hii aliyoileta. Kama kwamba kuna wengine wanaona kwamba huyu ni mtu wa motoni kutokana na tendo alilolifanya, na amekuja hapa amepigwa mawe, mambo mengine ya fedhea fedhea. Wengine wanaliona kwamba huyu maadamu kajileta mwenyewe na Mtume kafanya hivi alivyofanya, huyu kaleta tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya pili ama ya tatu Mtume akaja, masahaba wameketi, akawaambia istaghfiru li Maiz, mtakieni msamaha mwenzenu Maiz. Akasema Allahumma ighfir li Maiz, Mwenyezi Mungu msamehe. Mtume akasema laqad taba taubatan law qusimat baina al-umma la wasi'atuhum, huyu bwana ameleta tauba ambayo kwamba lau utagawanyiwa watu au utagawanyiwa umma, hii toba yake itawatosheleza watu. Alafu Mtume alisikia, alipata habari kwamba Hazal ndio kamtia moto aje ajieleze kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwita, ya Hazzal, lau satartahu bithawbik lakana khairan mimma sanaa. Akamwambia, ya Hazzal, si ungemstiri ndugu yako? Yani kama kwamba Mtume anamlaumu, sio kwamba Mtume anamuita Hazzal kuja kumpa pongezi Kwamba yeye wazinifu watakoma. Azali ukimpata mwingine mlete, na mwingine mkimwona mleteni hapa. Ah, Mtume anamlaumu, anamwambia sio ungemstiri ndugu yako, huko kumstiri ingekuwa bora kuliko hivyo ulivyofanya. Kweli kafanya, yani wewe umeshindwa kumstiri ndugu yako. Kama yule mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni zanait, ya Rasulullah, mimi nimezini. Mtume kaangalia kando, akamwambia mimi nimezini na nina mimba. Mtume akamwambia nenda kalee mimba yako mpaka uzae. Alafu yule mama akaenda kweli, kaketi mpaka alipojifungua, akaja kwa Mtume na mtoto, akamwambia mimi siku ile unaniambia nikazae ndio nirudi. Akamwambia nenda kamnyonyeshe mwanao, ukimaliza kumnyonyesha njoo. Yaani kama Mtume hataki aje. Wewe mtu ameenda kukaa miezi 9, amelea ujauzito wake miezi 9 mpaka akajifungua, bado yule mwanamke anakumbuka kwamba Mtume aliniambia nikizaa niende. Anamaliza miezi 9, Mtume anamwambia kanyonyeshe miaka 2 mpaka umalize. Kwa hivyo anakwenda tena miaka 2, miezi 9, miaka 2 na miezi 9, mtu anakumbuka kosa alilolifanya, bado linamkera katika nafsi yake, lakini kosa lenyewe lina aibu ndani yake, linahitajia stara kubwa sana, linahitajia mtu apate hili neno listiriwe. Yule kaenda kakaa miaka 2 ya kumnyonyesha mwanawe, kaja na mwanawe baada ya miaka 2, kampa na kipande cha mkate kwamba yule mtoto anakula, kama dalili kumuonyesha Mtume kwamba huyu ashamaliza kunyonya, tusirejeshane tena. Hapa kuna kitu kimoja katika hivi visa viwili, mtu hafanyi tendo la zinaa peke yake. Maiz hajazini peke yake. Huyu mwanamke alikuja na ujauzito wa haramu, hajafanya hili tendo peke yake, kuna mtu kafanya naye hivi vitendo, lakini Mtume hajauliza ulizini na nani. Sio kama tuelewana mpaka hapo. Watu wakienda hospitali na magonjwa ya zinaa, mwanamume huwa hatibiwi peke yake, kama ni mwanamke hatibiwi peke yake, anaomba njoo na yule mwenzio, hatuwezi kukutibu wewe peke yako, kwa sababu tukikutibu alafu utarudi tena, utakwenda kule, utarudi hapa na maradhi. Kwa hivyo watu wanaokwenda na ugonjwa wa zinaa hospitali lazima aandamane na yule mwenza wake. Lakini hapa huyu mwanamke na huyu sahaba, hizi visa viwili tofauti, kwamba Mtume aliwasimamishia wao hadi, ajamuuliza ehe, wewe umezini na mwanamke gani? Mara ngapi? Kwanza hebu kamchukueni, njooni naye hapa na huyo mwanamke. Na yule mwanamke alipokuja akasema ana mimba, hajaambiwa mwanamume yuko wapi? Kamtafute, hatuwezi kukushughulikia wewe mpaka mwanamume aje. Huyu aliyejiondolea stara mwenyewe kajileta, huyu ndiye tunayemshughulikia. Ile mwingine hajakuja, wakashikana mkono wakaja akasema, mimi na wewe tumefanya kadha wa kadha, sawa. Lakini Mtume hajamuuliza mwenza wake, mwenzio yu wapi? E, umezini na nani? E, fitna inakuwa kubwa baadaye. Kazini pengine alizini naye pia mke wa mtu, kazini pengine alizini naye mtoto wa watu, kazini pengine alizini naye siku kadha wa kadha. Familia hii na familia hii zinakwenda mpaka zina ugomvi unakuwa mkubwa, lakini yule aliyejileta mwenyewe Huyu anashughulikiwa, kaja mwenyewe. Mwenyezi Mungu kaeka hii ni stara ya kutofuatilizia watu na kuangalia aibu za watu. Kuna mtu ana kazi yake kuangalia tu, kutafuta huyu tukimaliza ishai kwake ni huku, mbona huyu yapita na huku, huyu kwake ni huku, mbona alfajiri huyu yatoka na huku. Sasa aanze kumfuatilizia, kwa nini huwa yapita na huku, kwa nini huwa yatoka na huku. Kuna watu wana maradhi ya kufuatilizia mambo ya watu. Fanahana Islamu ani tajassus wanahana ani tahassus. Uislamu katukataza chunguzana chunguzana. Uislamu ukaweka hadi kwa mwenye kumsingizia mwingine uongo wa uchafu huu, fulani amezini, fulani amefanya kadha. Uislamu kamtaka mtu aje na watu watatu, yeye akiwa wanne, kwamba wameshuhudia kwamba fulani amefanya tendo la zinaa, na wewe utakuwa wafanya hili tendo wapi mpaka watu wote wanne wakuone? Ama na hawa watu wanne watakuwa wapi? Yaani wewe huna kazi kuchungulia madirisha ya watu mpaka uone mtu kafanya hichi kitendo. Nyinyi mabarobaro, nyinyi watu wazima wanne, nyote mkae muangalie, kamba inateremka kisimani hiyo, nyote mmeshuhudia, ndio mlete ushahidi ukubalike. Mukija bila ushahidi wa maana, kila mtu mboko 80. Sio tu tumemuona akija guest naye huyu mwana, huyu hajasalimika, pengine ameingia guest alafu dili kakatika, hawakuelewana vizuri, mishe nikaishia hapo. Tumewaona bana wamejifunika shuka moja hawa. Kujifunika shuka moja ndio mchaona kama amefanya kitendo chenyewe. Watu wanne, yani nyinyi mtafutane watu wanne mkusanyane, we Mungu akazuia tajassus, kuchunguzana chunguzana, huyu anapita wapi, kwa nini ameingia hapa ndani, hebu weka mawe tuchungulie anafanya nini ndani, ili usifuatilie makosa na aibu za mwingine. Mashahidi wasipofika wanne, umekuja tu na habari zako, nimemuona amezini, fimbo 80 zinakungoja. Wanasema wakati wa Imam Malik kuna mama alifariki mtaani. Alipofariki kukaletwa muoshaji. Kila mahali huwa kuna watu wanapenda kuosha maiti, yaani mambo yake. Kuna mtu mwingine ustadhi shekhe na nini, lakini mambo ya kuosha maiti. Lakini kuna mwingine kaosha maiti vizuri, yani mambo yake, akisikia mali kumfiwa ashakuja. Alafu ndugu yangu Kasim, kuna marafiki zangu wako kule Chuda, vijana wengine wa Kisomali wawili wa mambo yao ya kuosha maiti. Kashuhudia siku moja maiti ikioshwa, wale wanamuosha maiti utafikiria mtu yuko hai. Yani mpaka Kasim Sheikh Kasim ananipigia simu ananiambia, "Ah, jamaa unawajua?" Nikamwambia nawajua marafiki zangu. Akaniambia nikifa kabla yako wewe waambie wajue nioshe mimi. Ah, mimi nataka kuoshwa na hawa. Kuna vijana kule mambo yao ya kuosha maiti, sio yani anamuosha mtu, wewe ukienda utafikiria mtu akalala yuko hai. Sheikh Kasim katamani akasema nikifa kabla yako nakwambia kabisa usikie kwamba huyu hawa watu nikifa hata kama ni wapi waite waje wanioshe. Sasa mama mwingine pale mtaani kazi yake za kuosha osha maiti, kaletwa aje amuoshe yule marehemu, lakini wakati wa kumuosha muda ukawa mrefu sana.
Na wajua Waislamu walikuwa na jazba, wengine wakaanza huko nje, nini bana, si nini, kelele kelele. Yule mama akamwambia muoshaji anawasubirisha, ambia subirini kidogo. Ah, subra zikashinda, watu wakapita na mlango, kwani kuna nini ndani? Wakifika, mkono wa muoshaji umeganda katika sehemu nyeti ya marehemu, kama umeshikwa na sumaku, umeganda pale. Yani watu grupu mbili za jazba zikajitokeza, wengine wakasema hicho kiganja kikatwe kikazikwe na marehemu. Wengine wakasema huyu yuko hai, hii sehemu nyeti ndio itolewe nusu, ibakie kwenye mkono, tukimaliza mazishi tutaishughulikia. Watu wanazozana, akatwe kiganja, sehemu nyeti ikwangurwe itolewe. Grupu nyingine akasema shida zote za nini? Imam Malik yuko, sio tukamuulize. Watu wakatoka mpaka kwa Imam Malik wakamueleza. Imam Malik kaja, alipokuja akazungumza na yule mwoshaji, akamuuliza ilikuwa kuwaje mpaka mkono ukaganda hapa? Yule mama kang'ang'ana kutoa mkono hautoki. Mwoshaji amefanya bidii zote, mkono umeganda sehemu nyeti. Akamwambia kabla ya hapo, yani ukija mkono ulikuwa hauko hapa, ilikuwaje mpaka mkono ukabakia hapa? Akamwambia nilipokuwa nikimuosha huyu mama, nilipofika hii sehemu nyeti, nikamtuhumu huyu mama kwamba kathiratun mazana hadha, kwamba hii tupu wanaume wengi wameichezea chezea sana. Akamwambia umemtuhumu huyu mama na uzinifu, kwa hivyo utapigwa mboko 80. Maiti hana mtetezi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamtuhumu marehemu kwamba huyu mama viwanja sana huyu alipokuwa hai, kavuruga vuruga mtaani sana huyu, na kumbe mwanamke mwenyewe na mambo hayo tofauti kabisa. Nani wa kumtetea? Allah subhanahu wa ta'ala. Mkono ukaganda. Mama Malik akasema huyu apigwe mboko 80 za kumsingizia urongo wa uzinifu. Kaanza kutandikwa yule mama. Ilipofika ya 80 mkono ukaondoka wenyewe, mkono ukatoka. Watu wakasema la yufta wal maliku fil madina, hakuna fatwa ya kuchukuliwa kwa mtu yoyote ikiwa Imam Malik yuko. Grupu ziko kwa mbili, moja mkono ukatwe ama sehemu nyeti ikungurwe, abakie nayo huyo, alafu tukimaliza mazishi tutakuja kuiangalia tutaifanyaje, tafanywa surgery itaondolewa. Lakini Imam Malik anasema huyu kazungumza maneno si sahihi, kamtuhumu marehemu na uzinifu. Kama kamtuhumu marehemu na uzinifu, mboko 80 za msubiri, kapigwa mboko 80, ya kwanza, ya pili, mpaka ikifika 80 mkono wenyewe ukaachia. Kwa hivyo jambo la uzinifu ama aibu nyingine yoyote ile, huyu mlevi, huyu sijui nini, sio wewe uanze kutafuta askari ukamshike mtu sijui mlevi, sijui ana kadha wa kadha, mpe nasaha. Mtume angemwita yule Hazan akamweka mapete hapa kwamba huyu shujaa kawasopoa waizi wote, huyu kawasopoa wazinifu wote, wazinifu wote, huyu anawajua waliko, ukiwashika walete. Lakini Mtume anamlaumu, anamwambia si ungemstiri ndugu yako kazini kweli, si ungemstiri basi. Kwa hivyo stara ni jambo ambalo kwamba yani aibu ya mwingine iwe ni aibu yako, tendo ambalo kwamba ni baya Muislamu amelifanya, ama hata asiwe Muislamu, lakini mwanadamu kalifanya, kateleza. Uislamu unataka mtu mweke stara. Uislamu wataka mtu apate stara. Mtume kama kweli Imewekwa hadi ya mtu apigwe mawe, mtu apigwe bukumia, mtu afanyeje, lakini Mtume hajauliza kazini na nani. Mtume analaumu, kwa nini usimstiri ndugu yako? Tumalizie kusema kwamba kisa kimoja kifupi tumalizie. Kuna bwana mmoja alioa, alipoingia ndani kwa mkewe yule, kuna bwana alikuja kwenye mtaa fulani. Alipokuja akamuulizia mtu, akasema namtafuta fulani, akataja jina lake, akamaliza. Watu wakamuonesha fulani ni yule, akaa naye kando, akamwambia mimi natoka sehemu za mbali, na usishangae jina lako nimelijua vipi, lakini kuna ibada kubwa ambayo kwamba wewe umefanya baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kwamba yaonekana ni siri, naomba unambie. Na mtu mwenyewe anaonekana mtu wa kawaida tu. Yule bana akamwambia hakuna amali yote ninayofanya. Akamweleza tu amali zote, akamwambia lazima kuna amali nyingine, kuna jambo lingine kubwa zaidi ambalo kwamba wewe umemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna jambo ambalo kwamba si la kawaida, kuna ibada ambayo kwamba si ya kawaida wewe umefanya. Basi yule jamaa akamlazimisha amwambie na kuzidi kumkariria kwamba anamsihi na nini. Mwisho yule akamwambia, mimi kuna siku nilioa, nilipooa nikiingia ndani, yule mke wangu kanishika mkono akamwambia, usturni sataraka Allahu fi dunya wal akhirah, nistiri na Mungu atakustiri duniani na akhira. Akamuuliza tatizo gani? Akamwambia, mimi nina ujauzito ambao si wako, mimi ni mjamzito, lakini ujauzito wenyewe wa mtu mwingine. Walau alima ahli laqataluni, na jamaa zangu wangejua hii habari wangeniua mimi. Sasa mimi niko mbele yako sasa hii nakwambia ukweli vile ulivyo, mimi nina mimba ambayo kwamba si yako, lakini naomba unistiri watu wasijue. Allah na wewe atakustiri. Ukitaka nifedheheshe, waambie jamaa zangu. Mimi nakwambia wewe, ukitaka mwambie mtu yoyote, lakini mimi ninachokiomba kwako nistiri. Mwenyezi Mungu naye atakustiri. Yule bwana akahama ule mtaa, akanyamaza, akatafuta sababu, akagura, akaenda mtaa mwingine. Sasa anamwambia yule mtu, anamwambia mimi nikahama ndio nikaja huku. Nilipokuja hapa mke wangu nilimfungia, akawa hatoki kuonana na watu wengine mpaka akajifungua. Alipojifungua siku moja, yani usiku, mimi karibu na alfajiri, mimi nikamchukua yule mtoto. Watu walipokuwa wanasali msikitini, mimi nikaingia na yule mtoto nikamweka nyuma ya mlango, na mimi nikaingia kusali. Tulipomaliza kusali, ile mtoto akaanza kulia, watu wakaanza kuulizana, mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Hajulikani. Yule bwana alikuja kumweka yule mtoto akamwambia, kama hajulikani mwenyewe, mimi nipeni nikamlee, mimi nitamlea. Lakini nyote mlioko msikitini mwashuhudia kwamba huyu mtoto si wangu, huyu mtoto nimemwokota msikitini, naomba tu munipe mimi nikamlee. Mmoja akamwambia chukua. Asema nikamchukua yule mtoto nikamregeshea mamake, nikamwambia mwanao huyu, Mwenyezi Mungu ashakustiri, watu hawajui kama ni mtoto wako, chukua mtoto wako mlee.
Unajua mimi nimeokota mtoto msikitini, kaa na mtoto wako mle. Watu mtaani kwa hawamjui yule mama kama ni mjamzito na nini, lakini kumbe mjamzito kamfungia ndani, haonekani na watu. Baada ya kujifungua ndio akaanza kutangamana na watu. Akamwambia hii ndilo jambo ambalo kwamba mimi naona geni pengine nililofanya, nilimstiri yule mama, sijamwambia mtu, na hakuna mtu anayejua katika familia kwamba yule alikuwa nilipomuoa alikuwa mjamzito. Yule bwana aliyekuja kutoka safari ya mbali kumtafuta, huyu jamaa akamuuliza, ehe, mimi nishamaliza habari yangu, kwa nini wanakazia kuniuliza uliza haya mambo? Akamwambia, kwa sababu raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi manam yubashiruka bil janna, mimi nimemuona mtume usingizini amekutaja kwamba wewe ni mtu wa peponi kwa kitendo hiki ulichokifanya. Hebu tuseme tu kweli, ingekuwa sasa mtu ameoa mwanamke ana ujauzito si wake, akaambiwa ujauzito huu si wako, lakini stiri, nani ungekubali? Ungemchukua kwanza mpaka kwao, ungeenda kwa watukana wazazi wake, mumniozesha mtoto anakuwa mjamzito, mwajua sijui nini, sijui ni Facebook, sijui ni Twitter, sijui ni wapi, sijui nini. Ungeanza kumtangaza familia yao yote kwamba kuna kadha kadha, wanajifanya wajui, kumbe wanajua, sijui nini. Na watu watakao comment hizo vitu pia wataanza kuitukana familia, ile stara itakosekana. Huyu anamwambia nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akikupa bishara kwamba akikuzungumzia kwamba wewe ni mtu wa peponi. Amekupa Mtume, yani yeye kamuotea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema lam yabqa ba'di min an-nubuwa illa al-mubashirat. Qalu wa ma al-mubashirat ya Rasul Allah? Qala ar-ru'ya salih yarahu rajulun salih au tura lahu. Bishara ndio zimebakia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna yani wahi utakuja wala nini. Watu wanaota, huyu anamuotea huyu, huyu anamuotea huyu. Sayyidina Ali anasema siku moja aliota kwamba anaswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Khalifa Umar bin Khattab, anaswali salatu subhi ama alfajiri nyuma ya Mtume. Asema tulipomaliza kuswali nikafuliza kutoka, nilipofika mlangoni nikamkuta mama kabeba bakuli linatende ndani, akamwambia khudh hadhihi tabaqa fati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, chukua hiki chombo chenye tende mpe Mtume awaganyie masahaba wake. Asema nikachukua nikampelekea Mtume. Nilipompelekea Mtume, Mtume akaokota tende moja akanilisha. Asema Sayyidina Ali, falamma shu'urtu bihulwi ta'amihi qultu zidni ya Rasulullah. Asema niliposikia utamu wa ile tende nikamwambia niongeze ya Rasulullah. Asema walakini istaiqadtu qabla an yazida, asema mimi niliamka kabla mtume hajaniongeza ya pili. Hii ni ndoto. Asema nilipoamka ama nilipozinduka kutoka kwenye ndoto, kulikuwa kuna adhini ya alfajiri, nikajitayarisha kwenda msikitini. Hii si ndoto sasa, ni kweli. Asema nilipokwenda msikitini nikaswali nyuma ya Umar bin Khattab. Tulipomaliza kuswali nikatoka, nikitoka yule mama niliyemuona kwenye ndoto nikamuona mlangoni na chombo chake kina tende. Safaria kanambia, chukua hizi tende kampe sahaba wa Mtume Umar awaganyie masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nikenda nikampa Umar, nikamueleza. Umar akachukua tende moja akanilisha, nikamwambia zidni ya Umar, akamwambia lau anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zadak lazidna. Akamwambia Umar niongeze, asema nikasikia tamu kama vile nilivyosikia usiku. Nikamwambia niongeze tende ya pili, akamwambia lau mtume usiku angekuongeza ya pili, na mimi ningekupa ya pili, lakini mtume alikunyima, hakukupa. Yani uliamka kabla mtume hajakuongeza tende ya pili. Kwa hivyo ndoto njema, huyu mama ametoka alikotoka, amekuja kumtafuta kwa jina fulani bin fulani, ndio anamtafuta, akaambiwa huyu hapa, habari yake nini? Anamuoji.
Kumbe ana habari ndefu sana, habari ya kutisha, kwamba mtu mwingine yoyote wa kawaida hawezi kuvumilia kwamba leo ndio umeoa na mwanamke anakwambia ujauzito nilionao si wako, wewe umenioa lakini mjamzito. Kwa hivyo nistiri, na Mwenyezi Mungu naye atakustiri. Anamwambia nimemuota Mtume kakupa bishara, kaeleza kwamba wewe ni mtu wa peponi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kitu kustiri, Mwenyezi Mungu tumesema satirun hayyu yuhibbu sitra wal haya. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kustiri. Mwenyezi Mungu ametaka sisi tustiri mambo yetu, tusifanye tu, tusikurupuke tu. Umeona kitu umeanza kusema, umeona jambo umeanza kulisema. Wanasema siku ya Kiyama wale wenye tabia ya kujistiri, wale wenye tabia ya kufanya stara za kutotangaza aibu za watu, kutotangaza kosa yeye alilolifanya. Tunasema kullu nasi muaf illa almujahirin, watu wote wanasamehewa isipokuwa wale wanaotenda dhambi alafu wakaweza kujitangaza. Umefanya mambo yako usiku umevuruga, alafu mchana likawa linakukera, unamtafuta mtu umwambie jana bana, jana bana, wewe hukuwa malaika yako walikuwa jana bana, tulienda kadha tukafanya kadha tukafanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekustiri, hakukufedhehesha katika mambo uliyoyafanya. Lakini wewe unaamka asubuhi na hamu ya kueleza uovu na uchafu uliofanya. Nasema siku ya Kiyama Allah ataweka kanafu ile stara baina yake yeye na yule mja mwenye tabia ya kustiri vitu, ya kustiri makosa yake, kustiri mapungufu yake. Alafu Allah anamkaribia yule mtu, anamuuliza, wakumbuka siku fulani ulifanya kadha wa kadha? Haya yanakuwa ni mazungumzo baina ya Mwenyezi Mungu na yule mja anayependa kustiri, wakiwa watu wengine hawasikii. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka kando, hakuna mtu anayesikia, ni baina ya yule mtu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameweka pazia, anamuuliza tena kwa upole, fulani, wewe si wakumbuka siku fulani ulifanya kadha wa kadha? Wewe utaruka sema ya Rabbi, sawa. Mtu anakubali, anakubali mpaka mwisho yale matatizo, yani mambo yote Allah aliyoyasema amekubali kwamba yeye amefanya. Akamwambia dhunubun satartuhu alayka fi dunya wal yawma aghfir lak, madhambi ambayo kwamba niliyastiri duniani, madhambi ambayo kwamba yalikuwa stara siri baina ya mimi na wewe, nimekustiri haya makosa duniani na leo nakusamehe. Yani ukiangalia umepata faida kubwa kwamba wewe umestiri makosa yako, Allah amekustiri hapa duniani, alafu akhira Allah anakuita kwa siri, anakukumbusha tumefanya kadha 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 kadha, ya Rabbi, kweli. Akamwambia haya madhambi nilikustiri duniani na leo mimi nakusamehe. Kwa hivyo asit ni'matun fi dunya, sitara ni neema hapa duniani, wa wasilatu litanaumi au aliqabi fi alakhirah, na ndiyo njia, ndiyo wasila wa mtu kupata neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala au kukutana na adhabu na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu amepata wasila na kuneemeka kwamba Allah anamuhesabia makosa yake pole pole. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka baina yake yeye na watu wengine kuna pazia, watu hawasikii wala hawaoni kitu gani kinachozungumzwa. Alafu Allah anamwambia haya madhambi nilikusamehe, nilikustiri duniani na leo nakusamehe, ingia peponi. Ama mtu akiwa ni mtu wa fedheha, kila analoliona analifanya, Hisabu yake pia itafanya paruanja, mambo yake yote aliyofanya kila mmoja atayaona. Watu wanashangaa, huyu fulani alikuwa akifanya kadha wa kadha, huyu alikuwa kweli hivi. Yani kila kitu kama ilivyokuwa ukianika mambo ya watu, hustiri aibu unazozifanya na mambo mengine unayoninio, hisabu yako nayo inakuwa wazi kabisa, kila mtu anaona kitu gani umefanya. Ndugu Waislamu, lazima tujifundishe namna ya kujistiri juu ya makosa tunayoyafanya. Tujifundishe vile vile namna ya kustiri aibu za watu wengine. Sio mtu anaketi tu anakurupuka, anaanza kumfuatilizia mtu, anaanza kuzungumza mambo yasiyoeleweka juu ya ndugu yake Muislamu, anakosa kumweka katika stara, anakosa kumhifadhi ndugu yake Muislamu, anakosa yeye mwenyewe anafanya makosa, anashindwa kujiwekea stara, anajiona shujaa wa kufanya madhambi, anaeleza makosa anayoyafanya. Sasa ikiwa hili litapatikana, yani kwa Waislamu litakuwa jambo zuri, lakini ikiwa hili litakosekana, basi vile vile litampelekea mtu mahali pabaya. Akhira itakuwa kwa hesabu yake ngumu, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa hayuko radhi naye. Lakini mtu ni yule kufanya, anapoteleza yale aliyoteleza anayastiri, na mambo mengine ya ndugu yake Muislamu anayastiri. Lakini ikiwa mtu ni fasik, ni fajir, anafanya mambo wazi wazi, watu wote yani wanajua uovu wake, huyu hana haja ya kustiriwa, kwa sababu yeye mwenyewe ni muovu na anatangaza kila jambo analolifanya na anaanika kila kitu anachokifanya. Kuna mtu kila kitu anachokifanya kiko kwenye mitandao. Utajua leo amenunua gari jipya, utajua leo amevaa shati mpya, leo sio amefanya kadha wa kadha, sijui leo amefanya nini na nini. Yani kila kitu anachokifanya yeye kiko, kiwe kizuri kiwe kibaya, yeye hajali. Bora watu wameona, watu wamemsifu, watu wamezungumza kadha wa kadha. Hivyo ndio mtu anakuta hii mitandao iliyoko za wakati mwingine inatupelekea mahali pabaya. Sio kila jambo tunaloliona tunalitangaza kwa wengine, kila jambo tunaloliona tunalianika tu. Mtu umemwona amevaa soksi imetoboka, unaanza kumpiga picha, unamchukua video kuanzia soksi ilipotoboka, unakuja naye mpaka kwenye uso, unasema huyu ndio amevaa soksi iliyotoboka. Na siku alipovaa soksi nzuri huko hujampiga picha, siku alipokuwa amevaa kanzu nzuri hujampiga picha, wakati alipokuwa hasinzii msikitini hujampiga picha, lakini anasinzia, anadona, unampiga picha, huyu anasinzia, huyu anafanya kadha. Yani vitu vingine inabidi tustiriane, ndugu Waislamu. Na leo nasikia ndio muhadhara umeisha, kwa hivyo hizi dakika zimebaki tena, zimebaki kidogo, nilikuwa tuachie pale na nusu ili tupate mtu wa kufunga. Yani kila siku kunatiwa taaliki, lakini leo baada ya taaliki na mambo mengine yatakayozungumzwa, kuna Ustadh Kasim, kuna Juhudi, kuna Ustadh Hamisi kwa watu wote hao vile tufunga, kila mwenye kuzungumza ama kila mwenye lake anataka, yani tuko mwisho, sio kuzungumza mwisho kwamba azungumze mtu mmoja. Tuzungumza mwisho ni kwamba kama tulivyozungumza wazungumzaji wengi mwanzo, tukianza siku ya kwanza na leo baada ya taaliki na mambo mengine yafuatie ya kufunga, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya mengi niliyozungumza atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Ni siku ya mwisho ambayo tunafunga muhadhara na
Afwan.
Kwanza tutamkaribisha Sharifu Said Abdurrahman Sharif Adnan. Tulipanga kwa sababu yeye hatukumpata wakati tuna waandaa wahadhiri, hatukumpata katika simu, na katika mihadhara yote lazima awe na nafasi yake ya kuzungumza. Kwa hivyo tukamwachia nafasi yake, atakuwa akiweka taaliq kwa kila anayetoa muhadhara. Ndio tukasema hatuzungumzi taaliki ikiwa yeye yupo, lakini kwa kuwa leo tunafunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha mnapokuwa watu watatu au zaidi ya watatu, aweko amiri, aweko kiongozi katika lile kundi. Na hata alipokuwa akituma msafara, iwe ni wa kivita au msafara wa aina yote, Mtume humchagua amiri pale, na ni lazima watu wote wanakwenda na amri na mwongozo wa yule amiri. Kwa hivyo katika kundi la da'wa Changamwe ambao tuko na hii mihadhara, tuna kiongozi wetu sisi walimu sote, ambaye kiongozi wetu ni ndugu yetu Ustadh Sheikh Juhud. Huyu ndiye amiri wetu. Hatupangi jambo lolote, lazima ushauri wake uweko pale na tunakwenda chini ya mwongozo wake. Kwa hivyo leo katika mwanzo wa barnamij, yeye ndiye alikuwa amepangwa kufungua mihadhara kwa heshima yake kwamba ndiye kiongozi wetu. Yeye ndiye alikuwa ametufungulia atufungulie mihadhara. Dharura ilipokuwekwa akazungumza Ustadh Khamis, kisha siku ya pili akazungumza. Na leo yeye ndiye atafunga mihadhara hii. Atazungumza kwanza Sharif Abdurrahman, taaliki ya yale yamezungumzwa, kisha baadaye atafunga mihadhara hii kiongozi wetu kama tulivyoeleza Sheikh Juhud Shah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah ala kulli hal. Mawaidha yalikuwa mazuri, unwani nzuri ni satr, umuhimu wa kustiri, na Qur'ani imetufundisha na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatufundisha faida ya kustiriana na hasara kutomstiri mwenzako. Na mawaidha yameelezwa kwa urefu, kwa upana, yameeleweka yaliyoeleweka, isipokuwa tu kama alivyosema ndugu yetu Ustadh Qasim, kiongozi wetu, na yeye amezungumza kwa ilmu na uslubi wa tawadhu kwa kiongozi wetu Ustadh Juhud, yeye ndio kiongozi wetu, bali ni kiongozi kwa kuwa yeye ni mkubwa kisini kwa miaka, ni mkubwa kwa ilmu, kwa elimu ametuzidi, ni mkubwa kwa tawadhu, kwa kunyenyekea wake na tawadhu yake na wara'in kwake, yote yako hapo. Faida kustiriana ni kitu gani? Tuambiwa idha aradta, wewe ukitaka kubakia, antabaka fi satrillah, unataka kubakia katika sitiri, ile stara ya kwa Mwenyezi Mungu, stara yako ibakie, basi wewe fala takshif, usifungue zile stara za watu wengine, kwa sababu kila mmoja ana stara yake, ana pazia zake ameziwekewa, amewekewa na mambo yao amestiriwa. Sasa wewe ukitaka ubakie katika stara yako, basi uzistiri zile stara za watu wa mawaja wa Mungu, na ukitaka aibu yako ibakie kutojulikana, basi usifuate aibu za watu. Ukianza kufuata aibu za watu, ujue umejifungulia mlango wa aibu zako kutangazwa, kwa sababu mambo yanakwenda katika barabara mbili, moja ya kwenda, moja ya kurudi. Wazungu wasema ni two way traffic. Ukienda hivi na mwenzako arudi hivi. Kwa hivyo ukitaka kubakia katika stara ya Mola, usifungue stara za waja watu wengine, waja wa Mungu ukazitangaza.
Na ukitaka aibu yako zibakie vile vile, zisijulikaniwe, zilale katika sanduku zilizofunikwa, usiende kufungua masanduku ya aibu ya watu. Utakapokwenda kufungua aibu za watu, aibu zako zitakuwa wazi. Ndio Imam Shafi akatwambia katika mashairi yake mengi marefu, akasema wa ainu ridha an kulli aibin kalilati wa ainu sakhti tubdil masawa. Wa ainu ridha, yale jicho jema, jicho zuri, yule mtu mwema, mtu mwema, mtu mzuri, an kulli aibin kalilati, hajisumbui kutafuta aibu za watu, na akiona pia kambe hakuiona. Lakini asema wa ainu sakhti, yale majicho mabaya, yule mtu mbaya, tubdil masawa masawia, yule mtu mbaya kazi yake yeye atafuta ovu, atafuta baya. Mtu amekuja aulizi, wana nini hawa? Oh, hawa wako msikitini, kuna mihadhara. Basi katika watu wote, basi watu wale ndio wenye kusikiza, wale ndio wenye kueleza. Yani hatafuti zuri, kazi yake kutafuta baya. Kama mfano wa nzi. Nzi kazi yake yeye ataka kutoa kwa mahali pabaya, na ndio mtu mbaya. Lakini tuwe kama alivyotuambia Imam Shafi, wa ainu ridha an kulli aibin kalilatin, tuwe ni watu ambao kwamba wenye bwana njema, watu ambao kwamba wanakutafuta mambo mazuri, mabaya hana haja nao kuwatafuta. Mpaka hadithi imekuja kutuelezea, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man raa minkumul munkara, man raa minkumul munkara falyughayyir biyadihi, atakauona munkar, sio kwenda kutafuta munkar uko wapi, ukatafuta watu wamejifungia majumbani mwao, wafanya mambo yao ya siri, wameenda sehemu wafanya, usiotafuta. Mpaka ilikuja wakati watu wakamwambia Saidna Umar radhiallahu ta'ala, umesahau hadithi akwambiaje? Man raa, ni aliuona munkar, falyughayyir bihi, lakini sio kutafuta munkar. Watu waishi kwa amani, na watu wataka kuishi kwa amani ni watu kuishi kupiana mazuri, kuelekeana katika mazuri, sio kutafutana mabaya. Na haya ndio kwa tupenda kueleza kwa mukhtasara, ambao kwamba leo tumeambiwa ni yaumu tahtim, na ubora wa mambo, khairul umuri bi khawatimiha, ubora wa mambo ni kuangazingatiwa mwisho wake. Hata mwanafunzi akisoma mwisho ataletewa ile mtihani, afanyiwe mtihani, angaliwe daraja zake, alisoma vipi, alifaulu vipi. Lakini ukianza utaangaliwa polepole, mwalimu akusikize, akuelekeze. Kwa hivyo mwisho ndio uzingatiwa. Khairul umuri bi khawatimiha, bora wa mambo huzingatiwa mwisho wake. Na twashukuru sisi tumekuwa hudhuri imekuwa nzuri tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho wa mihadhara, na wenye wa mihadhara wamefurahi, kwa sababu lao si wenye kusikiza, wao wasingekuwa na himma kueleza. Kule kuja sisi kusikiza ni kuwashajiisha wale wenye kueleza na kupatia hamu zaidi kwenda kutafuta waelekeze watu kwa wema zaidi. Yote hii ni katika khair, kwa sababu Qur'an atuambia wataawanu alal birri wattaqwa, saidianeni katika kufanya mambo ya khairi na kumcha Mwenyezi Mungu. Kule kuja kushajiisha tu ni katika khairi, tuingia katika mlango wa fi'lul khairat. Wakati umesonga, tukamwita ndugu yetu, mzee wetu, kiongozi wetu, shekhe letu Ustadh Juhudi aje yeye atuelezee, aangalie tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya mwisho tarehe 12. Ikiwa kuna mahali tulikosea mahali, yeye atazibaziba. Kuna viraka ataeka, kama kuna rangi ipakwe atapaka, ikiwa ni palasta atatia yeye, ikiwa mahali kulikuwa uzuri atasema hapa Kwa uzuri. Basi yalobakia ni yeye ataelekeza, atatuambia tutafanya nini na kukumbushana, kesho ni yaumu Arafa, tufanyeni bidii tufunge, na si kufunga mapeke yake, na mambo ya khairati mengi tufanye, kwa sadaka, tusome Qur'ani kwa wingi, tulete azkari kwa wingi, tulete istighfari kwa wingi, tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, tusome Qur'ani kwa wingi, kila jema ambalo kwamba nilaingia katika khairi tufanye, tupate ile daraja ya siku ya Arafa. Wallahu wa rasuluhu alamin.
Tunamshukuru Haqu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumsalia kiongozi wetu, mwalimu wetu, mpenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kwanza ni kumshukuru yeye Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo tumeanza kuanzia mwanzo mpaka siku ya leo ya mwisho. Alhamdulillah, sababu lao si taufiki yake Mwenyezi Mungu tusingepeleka jambo hili mpaka likafika mkomo siku ya leo kwa hali hii nzuri na ya kupendeza. Pili, tunashukuru wale walioasisi jambo kama hili, sababu mambo haya mara nyingi ilikuwa tukiyasikia tu mjini, hadhara, nje ya Changamwe, lakini walillahi alhamdu, mashehe zetu wa Changamwe kina Sheikh Qasim, kina Sayyid Abdurrahman na wengineo ambao tulikuwa nao wakaleta fikra hii, tukaleta mashehe mbalimbali, tukaweza kushirikiana katika jambo kama hili, na wale wahadhiri wote ambao walikuwa wakipangwa. Fikra hii Changamwe itakuwa ni mwaka wa tatu, mihadhara ya siku 10 katika mwezi wa Dhulhijja itakuwa ni mwaka wa tatu, na tuna mihadhara pia katika mwezi wa Rajab, ni mwaka wa tatu pia tumefanya. Kwa hivyo ni jambo ambalo litakuwa likiendelea kila mwaka, tutakuwa na mihadhara katika mwezi wa Rajab takriban siku 10 na muhadhara wa Ashri Dhulhijja, na pia kuna fikra ya kuongea na Sheikh Qasim tuweze kuanzisha pia mihadhara katika mwezi wa Muharram. Ni fikra iko lakini haijaiva. Inshallah taala, ikiwa itafiki mwaka huu basi tutawaeleza. Kuna fikra pia tuanzishe kila mwezi tupate muhadhara mmoja misikiti mbalimbali. Mwezi huu Hidaya, mwezi ujao Abu Huraira, hivyo. Kwa hivyo ni kujaribu kukuza dawa katika sehemu hii ya Changamwe. Leo tunasema wale mashehe zote ambao tulikuwa nao kuanzia mwaka wa nyuma wa pili mpaka huu, nafikiri wengi ambao umewaona wametoa hii mihadhara tangu mwanzo tuko nao, kina Sheikh Mahmud kutoka Suda mwaka jana tulikuwa naye, na mwaka huu alipoalikwa pia hakuwa na usuru yoyote, na ashatueleza bwana, yeye yuko tayari mwaka kila mara kila mwaka yeye yuko tayari, alhamdulillah. Kwa hivyo tawashukuru pia wale mashehe zote ambao walitoa muda wao na nafasi zao wakawa wanatuwaidhisha na kutuelimisha kwa kichache ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku. Leo siku ya mwisho kuhitimisha, na watu wa msikiti huu tunawashukuru, ikiwa ni kamati na maratib ambao walitupokea baada ya kupata tangazo hili kwamba mara hii mihadhara itakuwa hapa. Alhamdulillah. Wale ambao tulikuwa nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika kusikiza na kushajiisha wale wenye kuzungumza, hatuna la kuwalipa isipokuwa hiyo mumejekea ni akiba yenu tutakwenda ikuta katika mema yenu siku ya Kiyama. Na kuna watu hapa walikuwa wakijitolea kila muhadhara, watuletea maji, watuletea juice, watuletea biskuti, watuletea peremende, watuletea tende. Ile ni nafasi fulani wamejinyima, wakaona kwamba na yeye pia achangie katika muhadhara huu kuleta japo ni tende, japo ni maji, japo ni biskuti. Mwenyezi Mungu ajalie thawabu hizo zikawasaidie kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna washukuru pia Ustadh Muhammad na Sheikh Mahmud na familia yao kwa kujitolea kupeperusha hii mihadhara katika YouTube. Pia hii ni taklifu ambayo wamechukua, na hakuna mtu alikuwa akiwasaidia labda ya kupeperusha hivi vitu, kwa sababu kuna gharama. Wamejitolea kuanzia mwanzo mpaka mwisho lillahi taala. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Sisi hatuna cha kuwalipa ila ni kuombeana dua, na mwakani kama tulivyoshirikiana tuzidi. Leo katika mikutano ya siasa, mkutano utakuwa Likoni, ataalikwa mtu kutoka Changamwe atakwenda. Mkutano wa siasa utakuwa Kisauni, mtu wa Likoni atakwenda. Lakini mihadhara ndani ya Changamwe mtu ana uzito kufika. Kwa hivyo ni mambo shetani huwa anatupa kwamba kuna uzito, kuna shughuli, kuna nini, lakini mambo ya dini nataka tujitolee zaidi kuliko yale mambo ya dunia. Inshallah taala, mimi nilikuwa si mwenye kutia taaliki, ilikuwa ni Sharifu na shamaliza. Mimi ilikuwa yangu ni kalima shukr, na kusema kweli, katika wale waliozungumza kuanzia mwanzo muhadhara mpaka mwisho, aliyezungumza sana ni Sharifu, kwa sababu unajua muhadhir akipanga muhadhara wake atakwenda kujiandaa. Sasa najua aja kuzungumza nini, lakini yule mwenye kutataaliki huwa ana kazi ngumu, sharti taaliki yake iende kulingana ile mazungumzo, na huwa hapangi taaliki. Taaliki utapanga nini? Sababu usikize kwanza. Kwa hivyo alikuwa na kazi ngumu, alikuwa ni Sharifu. Mwenyezi Mungu ambarikie. Jamani, hapa inshallah tutakoma. Kwa hivyo hizi timetable ambazo tumeeleza, tutaketi na lujna wale husika, ikiwa itakuwa ya Muharram tutajulishwa na ile mengine inshallah. Kile Sheikh Qasim nimefikisha dua atupe Sheikh Khamis inshallah. Dua fupi.
اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب الرحيم. اللهم بارك في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم سهل لنا ما نريد، ونجنا مما نخاف، وانت لطيف، والطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون لنا كل عسير، انك على كل شيء قدير.